Tuende kwenye hukumu za Mungu. Maanake tukienda kwenye ziwa la moto peke yake tumeruka. Nataka nikuonyeshe hukumu za Mungu, na hapo ndipo unahitaji kujitathmini mwenyewe kwenye eneo hilo kwamba wewe uko wapi katika hizo hukumu. Hukumu ya kwanza, ziko hukumu nyingi zilizokwisha kupita, kuanzia ya Adam na Eva mpaka kuja ya Nuhu, ya Sodoma na Gomora, ya wana wa Israeli, ya Misri. Hizo ni mapigo ya Mungu alikuwa anapiga kwa wakati tofauti katika historia ya Biblia. Lakini hukumu iliyokuu ya kwanza ni hukumu dhidi ya dhambi. Hukumu dhidi ya dhambi. Hii hukumu ilifanywa na Mungu mwenyewe na ilifanyikia msalabani Kristo alipoteswa mpaka kifo. Kusudi la hukumu hili ilikuwa ni ukombozi wa binadamu. Na matokeo ya ukombozi wa binadamu ni kila mwaminie Yesu apate uzima wa milele. Na Galatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Sasa ile hukumu ambayo kila mmoja alistahili kwenda jehanamu kwa sababu ya dhambi ya Adamu na zilizofuatia baada ya hapo, katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 15 nasoma: nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Hii ni hukumu ya dhambi ambayo Mungu alihukumu dhambi juu ya mwili wa Yesu msalabani. Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mtu leo akifa katika dhambi, dhambi inayompeleka kwenye ziwa la moto sio kuzini, sio kuiba, ingawa hayo nayo yana sehemu yake. Dhambi inayompeleka huko ni kutokumwamini Yesu na kuokoka. Narudia tena, dhambi ni kutokumwamini Yesu na kuokoka. Ni kukataa upendo wa Mungu na ukaukataa uzima wa milele kupitia mwanao Yesu Kristo. Unaweza ukawa na matendo mazuri. Kuna watu nawasikiaga wanasema kwamba jamani, najua kuna tena wanatumia lugha mbaya, sema malokole mengine bwana yanatubabaisha sana, yanafanya vitu vya ajabu ajabu. Sisi ambao hatujaokoka mbona tuko vizuri tu, tuko vizuri tu, yani hatufanyi vitu vya ajabu ajabu. Inawezekana kweli hufanyi vitu vya ajabu ajabu, lakini kama hujaokoka, hicho ni kituko cha ajabu kuliko vitu vyote. Malaika wanashangaa, wanashindwa kukuelewa unavyong'ang'ana kuwa chini ya hukumu ya ziwa la moto, na ukifa katika hali hiyo unakwenda kwenye maabusu ya kiroho kuzimuni, kuyaanza mateso mpaka wakati wa kiama ya wafu, ambayo pia kesi yako ilishahukumiwa, sio kwamba itasikilizwa, isipokuwa itakuwa vitabu vitasomwa na matendo yako, kwa sababu ulimkataa Yesu, matendo yako yatatajwa.
Alafu unatupwa kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo hiyo ni hukumu ya kwanza. Nimetumia muda mrefu kuielezea hiyo kwa sababu hapo ndipo mimi na wewe hivi sasa tuliopo ukumbini na wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii na wapo radio, kama hujaokoka uko chini ya hukumu. Sio hukumu tu, hukumu ya ziwa la moto. Ndio ubatizo unaousubiri. Unajua unaitwa ubatizo kwa sababu hiyo jehanamu inaitwa ziwa la moto ambalo watu lazima wazamishwe, kama vile unavyozamishwa baharini kwenye ubatizo wa maji, na huko kwenye ziwa watazamishwa ndani ya ziwa la moto. Ni ubatizo. Ndio maana ujumbe unasema ubatizo wa Roho Mtakatifu au ubatizo katika ziwa la moto. Kwa vyovyote vile uko katika sehemu mojawapo, huwezi kuwa sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Haya, hukumu ya pili. Hukumu ya pili ya Mungu hii sasa ninazozitaja hukumu zote ni zijazo. Hii ya hukumu ya dhambi imeshafanyika tayari, lakini zinazokuja tano nitakazozitaja ni hukumu zijazo, na inayotangulia kabla ya hizo ni hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu, yani wale waliokwisha kuzaliwa mara ya pili baada ya kumpokea Yesu Kristo na kupokea wokovu wake. Tuna hukumu yetu ya watakatifu. Hiyo hukumu itafanyika kwenye kiti cha hukumu cha Kristo. Wapi? Mbinguni, baada ya unyakuo wa kanisa. Na hiyo ni kupimwa, hiyo hukumu ni kazi za utumishi tunaofanya kwa Kristo duniani, kupimwa kwa moto. Kila mwamini atapokea taji kwa viwango vya ubora wa kazi zake. Sasa hii inaitwa hukumu, lakini si hukumu ya adhabu. Hii ni hukumu ya tuzo. Jina lililotumika kwa Kiyunani enzi hizo wakati wa michezo ya Olympic mwanzoni, watu waliokuwa wanafaulu wanashinda katika ile michezo walikuwa wanakwenda kwenye kiti cha hukumu ambacho mfalme ndiye anatoa tuzo. Sasa ni hukumu kwa maana kwamba umeshinda kwa viwango hivi au umeshindwa, lakini sio hukumu ya adhabu. Ni hukumu ya tuzo, ni hukumu ya thawabu. Wakorinto wa pili 5:10 anasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda katika mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Yaani ameponea chupu chupu, almanusra, chupu chupu. Kwa sababu wale ambao Hawatanyakuliwa, hawatakwenda kwenye hukumu hii. Walokole wote wa sampuli zote ambao hawatanyakuliwa, na wapo wengi tu, hata humu ndani wamo, sio kama na wahukumu, wamo. Nitakapokuwa naelezea utajua kwamba umo au haumo, lakini wamo. Haya, hiyo ni hukumu ya pili ya watakatifu. Hukumu ya kwanza ni hukumu dhidi ya dhambi. Hukumu ya pili, hukumu ya watakatifu. Hukumu ya tatu ni hukumu ya taifa la Israeli. Hukumu ya taifa la Israeli. Hii itafanyika duniani wakati wa dhiki kuu. Kuna kipindi cha miaka 7 baada ya unyakuo wa kanisa. Kanisa likinyakuliwa tu, kinaanza kipindi cha dhiki kuu cha miaka 7. Na ndio wakati wa mpinga Kristo na nabii wa uongo watakapokuwa wanatawala ulimwengu chini ya serikali moja ya ulimwengu na dini moja ya ulimwengu. Na walengwa kuhusu kipindi hiki cha dhiki kuu ni taifa la Israeli, kwa sababu ya kumkataa Yesu Kristo kama Masihi. Mpaka sasa hivi Wayahudi wenyewe original wako Wayahudi ambao wamempokea Yesu na wanaendelea, lakini ni wachache ukilinganisha na idadi ya Wayahudi wengi sana ambao hawajamwamini Yesu. Wao wanamsubiri Masihi, hawaamini huyu tunayezungumza habari zake kama ndiyo yeye. Sasa katika Yeremia 30 mstari wa 7 imeandikwa, ole maana siku ile kuu hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Anasema ni wakati wa taabu yake Yakobo. Hapo anazungumzia wana wa Israeli, lakini akasema ataokolewa nayo. Na Mungu atusaidie. Hii ni hukumu ya tatu kuhusu taifa la Israeli. Hukumu ya nne ni hukumu ya mataifa yote. Hukumu dhidi ya mataifa yote. Hii hukumu itafanyika duniani Israeli, katika bonde la Yehoshafati. Wakati huo Yesu Kristo na kanisa lake atakuwa amerudi mara ya pili duniani. Na kusudi la hukumu hii ni kulipiza kisasi cha mataifa waliowatesa Wayahudi wakati wa dhiki kuu, kuanzia toka wakati walipotawanyika mwanzoni mpaka wakati wa dhiki kuu. Lakini Wayahudi wote wataokolewa. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ameitoa kwa ajili yao. Wote wataokolewa, wale ambao watasimama katika imani. Na mataifa watakaookolewa wataingia katika ufalme wa miaka 1000 atakaoanzisha Yesu baada ya kufanya hiyo hukumu dhidi ya mataifa yote. Katika Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 33. Mathayo 25 31 mpaka 33 nasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo wake wa mkono wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Yaani hiyo akishuka tu anasitisha vita ambayo ilikuwa imepangwa kuiteketeza Israel kwenye uwanja wa Yehoshafat, bonde la Yehoshafat, kwenye dhiki kuu, na atafanya Fanya hukumu dhidi ya mataifa yote. Atakapokuja katika utukufu wake ni duniani, atakapoketi katika kiti cha utukufu wake ni duniani. Wapi? Yerusalemu ya sasa. Mataifa yote watakusanyika mbele zake duniani. Atawabagua kama vile mchungaji anayebagua kondoo na mbuzi. Kondoo wataweka mkono wa kulia ni thawabu, na mbuzi wataweka mkono wa kushoto ni adhabu. Na mpinga Kristo na nabii wa uongo watatupwa katika ziwa la moto ambayo ni adhabu ya milele. Ila shetani atatupwa kuzimu kwa miaka 1000. Hello? Mko tuko pamoja? Kama huelewi hapa, sasa na mtu ambaye anasafiri lakini hajui aendako. Kwa hiyo njia yote itamfikisha tu. Kama hujui endako, kila njia utakayochukua itakufikisha. Na siamini kama unataka kupitia njia ya namna hiyo. Hapa ninakuonyesha njia. Haya ninayoyasema sio porojo, ni mambo yanayokuja kutokea. Utayaona, inategemea utakuwa wapi, kuzimuni au peponi, lakini utayashuhudia. Hukumu ya tano ni hukumu ya shetani na malaika zake. Hukumu ya shetani na malaika zake duniani baada ya kufunguliwa toka kuzimu, kwa sababu atafungwa miaka 1000, ikipita miaka 1000 atafunguliwa. Alafu ataanza kuwadanganya ulimwengu tena wa wanadamu. Ukumbuke miaka 1000 kuna kizazi hapo ambacho kimetokea ambacho hakikuwepo wakati wa dhiki kuu na wala hakijawahi kushawishiwa wala kujaribiwa katika dhambi yoyote, kwa sababu shetani amefungwa kuzimu miaka 1000. Sasa Mungu ni wa haki, lazima kabla ya kufanya ile hukumu ya mwisho, hiki kizazi hiki na chenyewe kipitie mchakato wa kupimwa na kujaribiwa. Kwa hiyo anafunguliwa shetani, anaanza. Hiyo ndiyo itakayomfanya shetani na malaika zake kuhukumiwa, kwa sababu labda nikusomee tu maandiko. Ufunuo 20 mstari wa 7 mpaka wa 10. Ufunuo 20 mstari wa 7 mpaka wa 10. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa waliokuwa katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kwa kusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Hii ni hukumu ya shetani na malaika zake. Sasa hukumu ya sita na ya mwisho ni hukumu ya wafu wote walioko kuzimuni. Na hii itafanyikia kwenye kiti cha enzi kikubwa cheupe. Sio dunia hii wala sio mbinguni. Yaani kutakuwa, ngoja nisome hayo maandiko ndio utaelewa nataka kusema. Nikikufafanulia sababu utapotea njia. Ufunuo 20:11 mpaka 15. Imeandikwa, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake na mahali pake hapakuonekana. Umesikia hiyo? Unasikia hiyo? Yaani kile kiti kikubwa cheupe na yeye Aketie juu yake, ambaye nchi, kwa maana ya dunia, na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Hiyo ni mahakama kuu ambayo sio duniani wala sio mbinguni. Akasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Hiyo ndiyo kiama ya wafu.